Naam, karibu kwenye Ana kwa Ana moja kwa moja na mada ya leo, na tuanze na kisa cha humu nchini kukutukumbusha jinsi tatizo hili linavyoendelea kukithiri katika jamii. Mwanafunzi mmoja wa umri wa miaka 16 anasemekana kuna katika eneo la Transmara, kaunti ya Narok. Jamaa huyo anadaiwa kuwa afisa wa KDF kwa hivi majuzi anasemekana kushirikiana na wenzake wawili na kumwomba mwanafunzi huyo kumwelekeza katika kituo cha hospitali kilichokuwa karibu. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Mmoja wa wanafunzi hao wa darasa la 7 na 5 mtawalia anadaiwa kunajisiwa na jamaa anayedaiwa kuwa mwanajeshi wa KDF pamoja na rafiki yake katika eneo la Transmara, kaunti ya Narok. Inasemekana kuwa washukiwa hao wawili walitaka kuelekezwa katika kituo cha matibabu kilichoko karibu, hivyo wakauliza usaidizi kutoka kwa wanafunzi hao waliokubali kuwaelekeza.
Sasa wawili amekuja kudanganya watoto, sisi amepotea, kuonyesha sisi njia, watoto kionyesha ingia hii pikipiki. Hiyo watoto anaingia pikipiki. Ikifika mahali hao watoto naona hao jamaa amedanganya, watoto anaendelea kuruka. Ikiruka hivi watoto anaumia, naumia kabisa. Sasa anaenda mpaka maboma ya hao. Ameenda mpaka usiku, nalala na watoto mpaka asubuhi.
Watoto hao walinajisiwa 4 mwezi huu, wakafanyiwa unyama na watu ambao vijana wawili ambao wanajulikana.
Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 16 anasemekana kuuguza majeraha mabaya kutokana na ubakaji huo.
Hiyo watoto bado ni kidogo sana, na hao kijana ameharibu sana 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 sana. Watoto wameumia, sisi amechukua hospitali, bado ni mgonjwa.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, mshukiwa wa KDF aliyesajiliwa hivi majuzi kwenye zoezi la makurutu lililokamilika mwezi uliopita.
Sisi meripoti kwa polisi, ofisi ya Shahidi, Jumatatu tarehe 5. Na hata saa hii bado hajashikwa hawa kijana, hawa jamaa mpaka saa hizi. Na kwa nini hajashikwa mpaka saa hii? Anaomba nyinyi serikali utatue maneno ishike hawa jamaa, sababu imekuwa muda.
OCPD wa Transmara Magharibi Alfred Muthua amethibitisha tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi wa kisa hicho unaendelea. Visa vya ubakaji vimekithiri eneo la Transmara ambapo watoto 30 waliripotiwa kudhulumiwa mwezi jana. Diana Kendi, QTV.
Naam, ilivyokuwa huko Transmara katika kaunti ya Narok. Kumbuka zimepita saa chache tangu Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kupitisha azimio la kuzuia ukatili dhidi ya wanawake katika mazingira ya vita na ghasia. Azimio 1325 limepitishwa kufuatia mjadala ulioangazia masuala mengi yakiwemo ya wanawake, amani na usalama katika makao ya Umoja wa Mataifa ya New York. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon anawatolea wito wanachama wa Baraza la Usalama kuimarisha juhudi za kudumisha usawa wa jinsia kote ulimwenguni. Haya ndio aliyosema wakati azimio lililopitishwa.
The study found that women's leadership and participation shows the inclusion of community needs to achieve deeper peace benefits. It improves our humanitarian assistance. It strengthens the protection efforts of our peacekeepers. It contributes to the conclusion of peace talks and the sustainability of peace agreements. It enhances economic recovery after conflict, and it helps counter violent extremism.
The 2030 Agenda for Sustainable Development emphasizes the centrality of gender equality and our efforts for women's 50 to 50. Our strategies for implementing resolutions with the vision of the Sustainable Development Goals.
Ili kuweza kutupa mtazamo wao, amejiunga nasi hapa studio Elijah Girimani. Elijah yeye ni mkurugenzi wa wakfu wa Mesh Kenya. Kadhalika amejiunga nasi Elizabeth Mkongo ambaye ni mwenyekiti wa shirika la Sauti ya Wanawake, ambalo shirika hilo liko eneo la Pwani, wanapigana vita dhidi ya ukatili wa wanawake na wanajaribu kutetea haki za wanawake na kuelimisha jamii umuhimu wa kuachana na mila ambazo. Mazungumzo ya leo.
Asante.
Naam, mumemsikia Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon akitoa lile tamko kwamba wao kama viongozi wa ulimwengu wanafanya kila wanaloweza kupitisha azimio na sheria kama zile kumlinda mtoto wa kike. Unahisi vipi ukisikia kauli kama zile?
Nafikiri Thelma, ni ishara tosha kwamba hili ni tatizo ambalo linaikumba dunia nzima na haswa katika mataifa yetu ya Afrika. Mwanamke ni kiumbe ambacho kimedhalilishwa na jamii. Kuna dhana potovu katika na tamaduni zetu kwamba mwanamke ni mtu ambaye anaweza kudhalilishwa na mtu yoyote. Hivi kwamba mwanamume amekuwa adui mkubwa wa mwanamke. Na hii tatizo kama vile dada yetu ataendelea kutueleza ni kwamba hii dhulma si ya vita peke yake, ya kihisia, ya kijinsia. Umeweza kuona katika vyombo vya habari hivi majuzi kwamba hata matamshi yanaweza kuwa njia moja ya dhulma dhidi ya mwanamke. Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo tunafaa kulipiga vita haswa katika jamii zetu za Kiafrika.
Naam, Elizabeth, umeiona ile taarifa pale ya mwanafunzi yule ambaye amenajisiwa na akafanyiwa ubaya, na shirika lenu mnahusika na visa kama hivi kuwasaidia wanawake wanaojipata katika mazingira namna ile na sauti hajui wamkimbilie nani. Unahisi vipi ukisikia na shughuli zenu? Je, mmepata moyo kwamba kuna mtu anawasikiliza na mnafanya kazi ya sawa?
Tumepata moyo na hivyo visa ni vingi na tuko tunakimbizana nazo, tunaelimisha jamii vita hivyo vinavyotokea, wanaume waweze kutunga mkono kwa sababu mwanamke amegandamizwa sana na hizo visa na si kufanyiwa tu, hata ile kushikwa sehemu zake za asiri pia hizo ni dhulma.
Naam. Sasa katika